Gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior ameonya maafisa wa kundi wa kaunti dhidi ya kuuza chakula cha msaada kinachonuiwa kuwakinga watu wasiojiweza kujimudu dhidi ya athari za ukame. Kamishna wa kaunti ya hiyo Beverly Opwara alisema watakaokamatwa watashtakiwa mahakamani. Wawili hao walisema haya huko Kathonzweni wakati walipoanzisha msafara wa kusambaza chakula cha msaada katika kaunti hiyo ambayo imeathiriwa pakubwa na kiangazi.
Gavana Mutula Kilonzo Junior aliwatahadharisha maafisa walaghai ambao wanataka kunufaika na chakula cha msaada kilichokusudiwa kuzisaidia familia zilizo kwenye hatari ya kufa njaa. Gavana huyo alisema kuwa serikali ya kaunti itasambaza mbegu za thamani ya shilingi milioni 300 za kupanda wakati wa msimu wa mvua ya vuli.
Hii chakula ifikie wale watu ambao wanaathirika.
Na yule atapatikana amepindua chakula iende mahali pengine, atachukuliwa hatua kisheria.
Kwingineko, mbunge wa Yatta Robert Basil ametoa wito kwa serikali kujenga bwawa la Yatta ili kuwakinga wakazi wa eneo bunge hilo dhidi ya ukame ambao umesababisha maafa. Mbunge huyo alisema haya alipopokea msaada wa chakula kutoka kwa serikali, ambapo alitoa wito kwa wahisani kutoa chakula zaidi kuwasaidia watu ambao wameathirika na ukame.
People are really struggling. Most of the rivers have dried up. We saw Yatta Canal is completely dry. People are not able to grow crops. Most of the crops that were in the farm are virtually wilted, and it is a very critical time when now we need to come together.
Wakati huo huo, shirika la afya duniani limetoa msaada wa dawa muhimu na vifaa vya matibabu kwa serikali ya kaunti ya Kajiado ili kuhakikisha wakazi walioathirika na kiangazi wanapata matibabu ya kimsingi. Waziri wa afya ya kaunti ya Kajiado Alex Kilowua alisema msaada huo utanufaisha pakubwa jamii hiyo, hususan wakati huu ambapo nchi hii inakabiliwa na ukame.
And we want to plead from, or rather for other partners to do like what health organization is doing, so that we can actually save situations and lives from this county.
Tumetafuta kwa minajili ya kusaidia janga hii la kiangazi, na tunatarajia kwamba Kajiado, kwa uongozi wa Kajiado utaweza kushughulikia jamii kule katika vijiji vyao.
Vifaa hivyo vya matibabu vya thamani ya shilingi milioni 5 vitasambazwa katika hospitali na vituo vya afya vya level 3.